Kinamna yoyote ili kwake alikwepeki, kwa sababu kama ulivyosema, kule alipo yeye wakulima ni wengi na wao kila siku wanahangaika namna gani ya kuwawezesha. Kwa hivyo endapo mimi nitahitajika kwa njia moja ama nyingine kwenda kufanya uhamasishaji au kushiriki jambo lolote lile kwa ajili ya wakulima wa kule, mimi milango iko wazi na niko tayari kushiriki.
Ulishawahi kuwekeza kwenye kilimo mwenyewe?
Nimewahi kufanya kilimo lakini ni kabla sijatoka nyumbani kipindi hicho Arusha. Maana yake hiyo ni uwekezaji, nilikuwa nafanya kilimo cha bustani kikubwa tu. Kwa hivyo ni mtu ambaye naamini kwenye kilimo, ingawa nilikuwa nafanya kilimo hicho loko cha umwagiliaji na nini. Sasa hivi tayari nina maeneo kadhaa ambayo nafikiria kuwekeza kwenye kilimo, bado sijajua nitawekeza kwenye nini, lakini na mimi nataka nikamate hii fursa iliyopo sasa hivi.
Bustani ambayo ulikuwa unafanya ilikuwa ni ya mboga au maua?
Mboga mboga za majani bro, maua tena. Nakuelewa, lakini maua pia ni biashara inaweza kuwa, lakini kilimo cha maua kinahitaji mtaji mkubwa.
Sawa, na mboga mboga ulikuwa unaweza labda kwa kushare tu experience kwa sababu ninajua ni long time, lakini ni kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa fun, yani kwamba una mchongo wa kufanya ama uliona bado mimi natafuta hela kupitia hiki na uliwekeza kwenye kiasi kiwango gani?
Yeah. Yeah.
Bustani yenye nusu eka, robo eka, ilikuwa ni nyumbani tu pale pale, ulikuwa unauza mboga zako wapi?
Ilikuwa ni nyumbani kwa sababu kulikuwa kuna eneo la kufanya hivyo. Sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu labda for a living, lakini kulikuwa kuna eneo liko wazi na mimi nikaona kuna, unajua sio kila hela ndogo ndogo utakuwa unaomba nyumbani. Kwa hiyo ikawa inanisaidia sana kwa, of course hata minyuko nini nilikuwa naweka mwenyewe tu. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni kabla hujaja mjini sasa.
Kabla. Au unamzungumzia King, my son.
Yes, King Diamond, yes.
Unajua katika kumlea mtoto humpangii kitu cha kuwa. Kitu pekee ambacho unaweza kumpangia mtoto labda unaweza, sababu shule obvious itabidi umpeleke, utamsimamia bana, atasoma bana, utafika elimu hii na hii na hii. Lakini kuna vitu kama vipawa hivi ambavyo unakuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu, hiyo huwezi kumpangia mtoto. Binafsi sikuwa nimetarajia kwamba nitakuja kupata mtoto ambaye ana kipaji cha mpira, lakini kutoka alipokuwa anaanza kukua akiwa na miaka 2 kwenda 3, ndugu yangu Ali pale wa Bongo5 anajua, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba ana uelekeo wa mpira, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba boli ipo mguuni. Kwa hivyo mimi kama baba yake natimiza tu majukumu ya kuhakikisha kwamba anasoma shule yake vizuri, lakini pia anaendeleza kipaji chake, kwa sababu kwenye maisha unaweza kumpangia mtu vitu vingi, lakini huwezi kumpangia huko mbele kwamba atakuja kuwa nani. Kwa hivyo ni bora mzuri tu, na sasa hivi amekuwa na miaka 8 na boli inaendelea kutembea vizuri. Kwa hivyo na mimi naamini na napenda mpira kwa sababu napenda pia siku moja nione Taifa Stars ikiwa inafanya makubwa duniani. Na mimi naamini kwenye mpira wa miguu pia hakuna miujiza. Kwenye mpira wa miguu kama tunataka tufanikiwe, lazima tuanze na soka la watoto, kwa sababu tuna watu wengi wenye vipaji lakini walikosa zile basics sababu hawakuanza kufundishwa mpira kuanzia udogoni. That's what I'm trying to do. Yeah, yule second gentleman alikuja kutembelea kile kituo cha JK.
Yeah.
Na kwa hivyo kwa sababu pale ni sehemu ambao wana nani wasimamia watoto wadogo kucheza mpira na basketball, michezo mbalimbali. Lakini upande wa TFF walikuwa na watu wao, wizara pia ambao walikuwa wamealikwa. Lakini mimi na King pale tulialikwa na ubalozi wa Marekani. Sikujua imekuwaje tumealikwa na ubalozi wa Marekani, sababu mimi nilipata invitation kutoka ubalozi wa Marekani kwamba wangependa niende na mwanangu pale kwa ajili ya ujio wa second gentleman. Sasa naamini wale ni watu ambao wanafanya uchunguzi, wanaona vitu vingi. Kwa hivyo kwa vitu kama hivyo Mungu pia anakuonyesha kwamba mtoto wako anachokifanya kinaonekana mbali, kwa sababu pale hatukwenda pale kwa ajili ya mambo ya rap, tulienda pale kwa ajili ya mambo ya mpira, na kwa maana hayo mpira maana yake ni King ndo alikuwa amealikwa pale, mimi nilimpeleka tu kama baba yake, na mwaliko wetu sisi ulitoka ubalozi wa Marekani. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kuna connection labda Harmonize?
Kuna connection.
Yeah.
Ya nimekuwa na mawasiliano na mtu ambaye walikuwa ni au macoordinator wa ile event ambaye alikuja na msafara mpaka akiwa Marekani na nini, wanakubali hivyo tu, mawasiliano tu kawaida, dogo anaendeleaje na vitu kama hivyo.
Sawa, mimi nimalizie la Weusi kidogo.
Yeah.
Mara ya mwisho kutoa albamu ya Air Weusi ilikuwa 2021, nakumbuka tulizindua ukumbi wa Masaka kama unakumbuka.
Yeah.
Hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi kwa Weusi. Kimya sana na watu wanazungumza vingi kwa sababu kuna mashabiki. Wanapoona kuna vitu vinaendelea lazima wataingiza ingiza maneno.
Yeah. Yeah.
G naona anafanya ngoma zake peke yake, anatafuta makolabo yake anaua.
Yeah.
Pia wewe vile vile.
Yeah.
Lodi vile vile. Niki no mtu wa serikali sasa hivi.
Yeah.
Inawezekana pia ninyi kuwa mtu wa serikali ni moja ya kitu ambacho kimewavunja labda, unaelewa, kwa sababu hatuoni tena mkifanya tangu 2021 mpaka sasa hivi ni muda sana. Labda tuambie wewe, ili mashabiki wawe na confidence na Weusi, nini kinaendelea kwa Weusi? Hii mambo ya uongozi au nini ambacho kipo ndani?
Nafikiri wakati mwingine ni vizuri kutengeneza hamu, eh? Yeah, na wakati mwingine ni vizuri kupeana distance, nafasi. Na unajua sisi kabla tujaanzisha Weusi tulikuwa ni brand zinazojitegemea, kila mtu alikuwa kivyake, kama ambavyo unaona sasa hivi tunakifanya. Sio kwamba hakuna kinachoendelea katika Weusi, mikono inapigwa mingi sana, ngoma zimerekodiwa tayari na videos zimeshashutiwa. Hapa kinachoangaliwa ni namna gani kutakuwa na gap la kila mtu kuweka mambo yake pembeni, alafu tulete project ya Weusi. This year is a must. Kwa hiyo mimi nawaahidi, mkiona mwaka huu unakaribia kufika katikati au mwishoni bila project yoyote ya Weusi, mkinikamata nipigeni mawe.
Mheshimiwa vipi? Anashiriki, anaparticipate kama ilivyokuwa zamani au kuna namna anajitoa kidogo?
Anakuwa ni mtu ambaye anabanwa na majukumu yake ya kikazi, na yeye unajua yuko kule nje ya mji kidogo na Dar es Salaam. Kwa hivyo ni mtu ambaye hatukutani naye sana kwenye session kama ambavyo tunakutana sisi watatu. Huwa tunakutana naye mara chache ambazo sitakwambia ni nini kimefanyika mpaka utakapotoa ngoma inayokuja. Yeah.